Na mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ni furaha yangu tena siku ya leo tumekutana. Naamini uko na afya njema kabisa, lakini kama sivyo, basi Mungu na akupatie faraja na kukuponya ikiwa una magonjwa au matatizo yeyote.
Ni kweli. Amen.
Na leo hii tena ninakukaribisha katika kipindi cha Ufunguo wa Matumaini, kipindi ambacho tunaangalia jinsi kanisa la Waadventista wa Sabato linavyoamini, jinsi kanisa langu linavyoamini.
Yep. Amen. Yep.
Ninakusii ubaki kuwa hapo kwa sababu leo tena nitakuwa na mchungaji Enos Mwakalindile ambaye atatupitisha kuona namna gani kanisa langu linaamini juu ya uumbaji, namna gani kanisa langu la Waadventista huamini juu ya uumbaji na Mungu mwenyewe.
Amen. Amen. Amen.
Pastor, ninakukaribisha tena siku ya leo, ikiwa ni siku pekee ambayo mtazamaji anakusubiri ili uweze kumlisha na kumwelewesha namna ambavyo kanisa huamini juu ya uumbaji.
Asante sana. Amen. Amen.
Lakini kabla hatujaenda mbali sana, labda nikukaribishe tupate ombi, alafu tuendelee na mambo mengine.
Tupate.
Karibu Pastor.
Baba yetu, tunakushukuru kutukaribisha tena darasani miguuni pako tujifunze mambo ambayo usipotufundisha hatuwezi kuyaelewa. Tuomba Roho wako Mtakatifu aanze pamoja nasi na kumaliza nasi katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Asante sana Pastor. Labda mtazamaji nikukumbushe tu kile ambacho tulikiona na tukakitazama kwa japo kwa uchache,
Kwa uchache.
yale ambayo tuliweza kuyagusa kulingana na muda wetu. Tuliangalia uumbaji ni kitu gani, na je, huyu Mungu ambaye alifanya hayo mambo ni nani? Ni Mungu yupi tunayemzungumzia, hasa ukizingatia kuna miungu mingi, lakini je, sisi tulikuwa tunamzungumza Mungu wa aina gani? Lakini tukaangalia nadharia mbalimbali ambazo zinazungumza juu ya kuwepo kwa ulimwengu, lakini tukaangalia namna ambavyo sifa au kazi za Mungu alizozifanya humtangaza yeye, na ndipo tukaingia kwenye uumbaji wenyewe kamili.
Wenyewe.
Kama nakumbuka vizuri Pastor, tulifikia mpaka siku ya tatu ambayo Mungu alikuwa ameikamilisha.
Yeah. Ya tatu.
Sasa kuanzia pale, karibu tupitishe Pastor.
Yes. Tumemaliza siku ya tatu.
Ndio.
Mungu yuko kazini
Ndio.
kwa kazi zinazomtambulisha yeye ni nani.
Ndio.
Siku ya kwanza amemaliza na kuumba nuru, anga, kutenganisha maji yaliyoko juu na chini. Siku ya pili.
Ndio.
Tatu, nchi kavu, bahari, anatengeneza mipaka. Wapi maji yaliyoko chini haya yakomee na wapi nchi kavu ianzie. Na kwenye nchi kavu akatengeneza uoto, vegetation.
Ndio.
Na siku ya nne sasa ndiko ambako nadhani tunaendelea, anatengeneza mianga.
Ndio.
Mianga. Kuna mahali fulani Yakobo napenda, kuna fungu fulani anasema baba wa mianga ambaye kwake hakuna kubadilika badilika.
Ndio.
Hapa tunazungumzia jua na mwezi. Mwezi unabadilika bwana. Jua leo sasa hivi lipo, baadaye halipo. Na anavipatia kazi kwamba vitakuwa ni kutenganisha usiku na
Mchana.
mchana, au giza na nuru.
Ndio.
Lakini pia mfungu 1:14 anasema nayo iwe hiyo mianga iwe dalili na majira na siku na miaka.
Ndio.
Kwa lugha nyingine hizi zitakuwa ni markers au ishara ambazo zinaainisha sasa huu ni usiku, huu ni mchana,
Ndio. Ndio.
au hiki ni kiangazi, hii ni masika. Jamani, watu wa mwezi, majira yanaendana na mwezi huu mwezi.
Ndio.
Yes, na sasa anasema kazi zake zilikuwa ndio hizo, zimeainishwa. Safari inaendelea. Mungu anaendelea na kazi ya kuumba. Kama tulivyosema katika kipindi kilichopita, hii ni hadithi inayoonyesha Mungu anavyoumba nyumbani, mahali ambapo atakaa yeye na wanadamu aliowaumba kwa sura yake.
Tane na viumbe wake. Ndio.
Ni hadithi inazungumzia ndio nyumba, Mungu alivyoumba nyumba, lakini sana sana nyumbani.
Ndio.
Roho ya Mungu ilikuwa imetulia, lakini ilikuwa haijafika mahali pake. Unajua mwisho wa juma la uumbaji anasema akapumzika.
Ndio.
Sasa nyumbani Mungu mwenyewe sasa katika utatu, kama tunavyoamini katika utatu.
Mm. Mm. Mm.
Twende siku ya tano.
Ndio.
Anazidi kupafanya kuwa nyumbani sasa.
Mm. Mm.
Ameshatengeneza nuru inatenganisha usiku na mchana, anga inatenganisha maji yaliyoko juu na chini, ndio hizo weather patterns hapo.
Mm.
Lakini tatu, nchi kavu, bahari, mipaka ametengeneza pale, uoto wenyewe.
Mm.
Nne, mianga, na hii mianga inatawala sasa usiku na mchana uliotengenezwa siku ya kwanza, sasa itawale na kuongezea kazi nyingine ya majira, sio tu usiku na mchana, na majira, kiangazi, kipupwe
Ndio. Na mchana. Mm. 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 Ndio.
na nini tena na masika.
Masika. Ndio.
Vyote hivyo kazi yake ilikuwa hii jua na mwezi na nyota, kazi zake ni kuwa markers, anasema kwa dalili.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Tano sasa, samaki na ndege. Siku ya pili alizungumzia habari ya anga. Anga lakini ilikuwa tupu. Sasa Mungu anataka ifanye izidi kuwa nyumbani, mahali ambapo hata naye akikaa hivi anaangalia hivi juu anasema yes, I did it, nilifanya.
Mm.
Akaweka katika anga ndege.
Mm.
Na bahari ilikuwa nayo imeumbwa pale mbali na nchi kavu na nini.
Mm.
Ili Mungu sasa na ijae sasa samaki. Na anasema aliumba na manyangumi kule na masamaki makubwa makubwa.
Ndio.
Nadhani unapenda sato, nadhani. Waliumbwa siku ya tano.
Ni samaki fulani wazuri.
Siku ya sita, twende haraka.
Ndio.
Siku ya sita nchi kavu.
Mm.
Siku ya tatu tuliona nchi kavu imetengenezwa mbali na bahari, mipaka imeshachorwa, lakini ilikuwa haina ina uzuri, lakini uzuri ambao haujajaa vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Mungu akasema sasa hiyo nchi kavu na itoe.
Miche.
Sasa hapo nazungumzia wanasayansi wanazungumzia ecology.
Ndio. Ana balance mambo kuweka uwiano.
Nchi na itoe viumbe hai vinavyotambaa vyenye miguu minne, miguu miwili, na baadaye akamuumba mwanadamu kutoka katika nchi, kutoka katika udongo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ukienda kwenye sura ya pili, maana tunasema simulizi za uumbaji ziko mbili.
Mm.
Na simulizi ya pili kwa sura ya pili pale.
Ndio.
Sasa pale tunaona ni nchi kavu.
Mm.
Sasa Mungu anaanza na kumchukua mwanadamu kutoka katika mavumbi ya ardhi, anamtengeneza, anapanda ile bustani, anaiweka vizuri.
Mavumbi. Mm. Ndio. Mm.
Ni mahali ambapo tunamwona mwanadamu anapewa jukumu la kuitunza. Lakini ile neno la kuitunza ni neno ambalo linatumika kwa makuhani, anasema kutumika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wasomaji wa Biblia wanasema okay, Adamu anawekwa katika sura ya pili kama mwakilishi wa uumbaji kwa Mungu, kama kuhani.
Ndio. Mm.
Yes, kama kuhani. Wanyama wako chini yake, kila kitu kimeweka chini yake, yeye ni kuhani.
Sema atavitiisha.
Na sura ya pili, sura ya kwanza tunapoomba, tunaona sura ya sita Mungu anapomuumba mwanadamu baada ya wanyama, ile siku ya sita anamfanya kuwa mwakilishi, anamuumba kwa sura yake.
Mm. Mm. Mm.
Sura yake inamaanisha nini? Kama yeye alivyomuumba.
Mm.
Na yeye anampatia majukumu kama vile ya kiumbaji, afanye kazi pamoja naye.
Mm.
Unajua anapewa jukumu la kuzaa.
Ndio.
Una watoto una?
Ninao basi.
Sasa wewe umepewa jukumu kama muumbaji. Ndio maana anasema amri ya pili, anasema waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi. Na ni amri yenyewe tu yenye ahadi, ili siku zako zipate kuwa nyingi.
Mm.
Kwa sababu sisi mzazi kama Mungu duniani, ni picha ya Mungu, ni sura ya Mungu kwa mtoto.
Nyingi. Mm.
Jukumu lingine alilopewa kama mwakilishi wa Mungu, kama sura ya Mungu, kama mtoto wa Mungu, tawala vilivyoko angani, vilivyoko majini, vilivyoko nani.
Kuvitunza. Eh. Ndio.
Sasa kazi ya utawala inatakiwa afanye pamoja na Mungu, sio kama eti ni sasa anasema mimi ndio bosi hapa, sasa nafanya nitakavyo.
Mm.
No, alitakiwa, sura ya pili tunachokiona, alitakiwa amsikilize Mungu.
Mm. Mm.
Akimsikiliza Mungu anabakia kwenye nafasi yake.
Mm.
Alipokosea kumsikiliza Mungu, ndipo hapo ilipotokea shida.
Mm. Natamani tuweke sawa kwa sababu umegusa na umetutembeza taratibu kabisa ili tuweze kuona namna Mungu alivyo wa utaratibu, namna ambavyo anapangilia mambo yake, afanyi yote kwa mkupuo wa Amevipa nafasi
Amepangilia mbingu na nchi imekaa vizuri. Na kila kitu akasema chema sana, chema sana.
kila kitu. Kwa hiyo
Ilikuwa tupu, lakini sasa hivi ina uzuri, ina wema, kila kitu chema.
ndio. Yaani inatupa hata sisi nafasi ambayo tulipewa, maana tulipewa tuvitunze. Na sasa naanza kuangalia mfano mzuri tu wa pale nyumbani kwamba mama anakuja pale sebuleni anaanza kupanga kwamba hiki kitakaa hapa.
Kitaka, na kazi yake ni nini?
Kumbe huu utaratibu pia tumeutoa kwa Mungu.
Kitaka. Yaani tunaakisi, yani hapo, yani tukifanya hivi tunamwakisi Mungu kweli katika nafasi yake.
Alituambia. Ndio. Ndio. Mtazamaji na msikilizaji wa Radio Morning Star pamoja na Rock FM pale Mbeya, natamani kukuambia kwamba haya anayoyasema hata mimi mwenyewe yananifurahisha, kwa sababu naona jinsi ambavyo Mungu ameweka mambo yake kwa utaratibu, na ndicho ambacho kanisa langu huamini kwamba kanisa pia lina utaratibu kama Mungu ambavyo alilianzisha. Kwa hiyo usiondoke kwenye runinga yako tunapoendelea kutazama uumbaji na muumbaji.
Haleluya.
Tutakwenda kwa mapumziko mafupi na tukirejea tutaendelea zaidi. Baki pamoja nami. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio na Rock FM pale Mbeya, naamini umekuwa unaendelea kuwa pamoja nasi. Kwa hiyo napenda kutumia fursa hii kukushukuru kwa sababu umeendelea kutuamini na umeendelea kufuatia vipindi vinavyoendelea. Na sasa tupo katika kipindi cha Ufunguo wa Matumaini na tunazungumzia uumbaji, namna ambavyo kanisa langu huamini juu ya uumbaji. Na tayari tumeshapitia uumbaji kutoka siku ya kwanza mpaka siku ya sita, ambapo tunaona sisi wenyewe tuliumbwa kwa mfano wake. Na tumeweza kuona jinsi ambavyo Mungu wetu ni wa utaratibu. Kila kitu amekipa nafasi na ametupatia uwezo wa kuvitiisha hivyo vyote. Sasa leo tunakwenda kuangalia siku ya saba ambayo niko na mchungaji Enos Mwakalindile anatupitisha kuona jinsi ukuu wa Mungu na namna ambavyo aliumba huu ulimwengu. Mchungaji, karibu na tuendelee kuendelea kujifunza zaidi kile ambacho Mungu amekifanya.
Siku ya saba tunasoma Mwanzo sura ya pili. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Fungu la pili pale. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Sasa hata ile sabato ya siku hii ya uumbaji tunaweza kusema it was an endless day. Ilikuwa ni siku isiyo na mwisho.
Kabla hujaenda huko, nataka tuwekee sawa hapa mambo, ubalance hapa mambo ili tuende vizuri, kwa sababu unazungumza kwamba siku ya saba ni pumziko, na ninapomaliza siku baada ya kufanya kazi nina pumziko la usiku, ninalala.
Hapo, hapo.
Je, tofauti yake ni nini kama ni siku ya pumziko na ukaongeza kustarehe? Je, naweza nikageuza ule muda wa usiku na nikafanya starehe zangu na nikapumzika nikalala? Sasa tofauti yake inakuwaje? Kwa nini tutengenezewe usiku Tulale tupumzike, alafu tunawekewa siku nzima masaa hayo kwa ajili.
Wewe unaona unaishi unaishi na watu ambao wanageuza usiku kuwa mchana, mchana kuwa usiku.
Hapana, sijaenda huko. Nataka utuwekee vizuri, tuchole mstari vizuri. Anamaanisha nini anapotengeneza siku nzima tu ya kupumzika, wakati naweza nikapumzika usiku baada ya kazi?
Kupo. Yesu mahali fulani katika Injili ya Yohana sura ya 4:9 anasema, wanapomuuliza huyu kipofu huyu vipi nini? Yesu anasema wakati wa kazi ni wakati wa nuru, na wakati ndio huu.
Mm. Mm. Ndio. Mm, mm, mm.
Tufanye kazi, atuache mjadala, tufanye kazi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo wakati wa nuru ni wakati wa kazi, na Mungu alifanya kazi siku sita, na hii siku ya saba kupumzika inamaanisha kuacha kufanya kazi, ndio maana yake.
Ndio. Okay. Sawa.
Sasa turudi kwenye hii habari ya Sabato.
Sawa.
Tukija kwenye Sabato ya siku ya juma hili la uumbaji, Sabato haikuisha.
Kwa hiyo haina uhusiano mapumziko yale ya kulala.
Ngoja nitakuja hapo.
Sawa.
Hii Sabato haikuisha,
Mm.
na kazi aliyopewa mwanadamu katika sura ya pili hii ya kuitunza bustani ilikuwa haina mwisho.
Mm. Ndio.
Nataka semeje? Kazi ambazo mwanadamu angekuwa anazifanya kila juma, maana jua lilikuwepo na mwezi kwa ajili ya majira na siku, si ndio hivyo?
Mm. Mm.
Kwa hiyo inamaanisha siku zingeendelea kuwepo baada ya uumbaji, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu.
Mm.
Lakini hizo siku ya pili, siku ya kwanza, siku ya tatu zingekuwa ndani ya hii siku ya saba.
Mm.
Kwa maana gani? Mungu alituumba tufanye kazi kama makuhani. Sabato ni kama temple in time, wanasema.
Mm. Ndio. Mm.
Sabato ni kama hekalu ndani ya wakati.
Mm.
Tulitakiwa kupumzikia kazi za Mungu.
Mm.
Waefeso sura ya pili anasema tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Sisi ni tumeumbwa kufanya kazi tulizotengenezewa. Kazi gani tulizotengenezewa? Ni hizi za uumbaji. Mungu alitutengenezea kazi gani? Kama Adamu ambaye alikaribishwa baada ya siku sita apumzike pamoja na Mungu, tulipaswa kupumzika pamoja na Mungu.
Mm.
Sura ya pili inatuambia tuilime bustani na kuitunza. Siku ya kwanza anasema tuzae na kutawala dunia hii.
Mm.
Vyote tungevifanya ndani ya siku hii ya kupumzika. Tungefanya kazi pamoja na Mungu. Hii siku iliisha kwenye sura ya tatu. Ndipo ile pumziko lilipopotea, ambalo sasa Mungu akaliahidi katika Kutoka sura ya 16 kwa mazoezi kwa wale watu waanze kutunza ile siku ya Sabato, kuwakumbusha pumziko walilolipoteza siku Mwanzo sura ya 3, na ahadi ya Mungu kwamba Kanaani ingelikuwa ni mahali pa pumziko, japo haikutimia.
Mm. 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 Ndio.
Yoshua hakuweza kuingiza rahani. Waebrania sura ya 4 inazungumza.
Mm.
Ndio maana anasema katika Zaburi nadhani 95 anasema, ndio maana alisema kwamba ipo, akahitaja siku nyingine ya pumziko ambayo sasa ndio hiyo ya wokovu ambayo imeanza pamoja na Kristo Yesu, uumbaji mpya.
Mm. Ndio.
Kwa lugha nyingine, Sabato inatufundisha nini? Sisi ni makuhani, tumeumbwa na Mungu kufanya kazi za Mungu.
Ndio.
Ukizaa ni kazi ya Mungu, ukilima bustani na kuitunza kazi ya Mungu.
Mm.
Kazi ina utukufu. Kama kuhani anavyofanya kazi hekaluni, ndivyo ambavyo na sisi tulipaswa kufanya ile kazi. Kazi iliingia laana, eti unafanya kazi na jasho kabisa na nini, ni sura ya 3.
Mm.
Unafanya kazi ili ule. Bwana Beni, eti unafanya kazi ili ule.
Mm. Mm. Mm.
Kulingana na Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili, Mungu alitutengenezea chakula. Umeona pale?
Mm.
Ilikuwa sio kwamba tunafanya kazi eti baada ya pale tulikuwa tunaingia kila juma tunaingia kazi kutafuta chakula. No.
Mm.
Kwenye miti kulikuwa na matunda ambayo ilipaswa tu kutunzwa tu. Yaani kila kitu Mungu alikuwa amekitengeneza.
Mm.
Mungu alikuwa ni mkarimu. Ndio baadaye tutazungumza, tutakuja kuangalia kwamba uumbaji unatuambia kwamba Mungu ni mkarimu. Alitoa vyote. Sio kwamba ni kama mzazi alizaa mtoto alafu akasema jembe hilo utajiju, mimi sitakupa chakula, utajiju mwanangu, utajua mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Mungu alimuumba, ila alisema itabidi ushiriki kazi zangu.
Mm.
Sasa hili pumziko lilipotea. Na niseme mpaka leo hii ninapotunza Sabato, sisi Waadventista wa Sabato tunatunza Sabato.
Mm.
Na Sabato inatukumbusha kwamba kuna pumziko alilokuwa ametupatia Mungu lilipotea kwa sababu ya dhambi.
Mm.
Pumziko ambalo Bwana wa Sabato amekuja kulirudisha. Na kila Sabato Inatangaza kazi njema za uumbaji.
Mm.
Ndio siku ya kuponya wagonjwa, ndio siku ya kurudisha uumbaji katika hali yake.
Ndio.
Hii ndio maana ya Sabato bwana. Na ndani ya siku sita, in fact, ninaposhiriki uumbaji wa Mungu, kwa mfano napoenda kazini kama kuhani.
Mm.
Sasa samahani, mimi ni mchungaji. Wewe sijui kama wewe kama mtangazaji, sijui kama unapoenda kwenye utangazaji katika siku sita unaona unaenda kufanya kazi ya Mungu, au unasema hizi ni kazi zangu tu. Lakini Sabato inatufundisha kwamba kila kazi ni takatifu, na ukifanya ndani ya Mungu, ili mradi ni halali, lakini kama ni ya wizi, hizo ni kazi zako, of course ambazo mshahara wake ni mauti.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini hizi kazi za Mungu kila juma tunapoishi, kwanza kila juma ni kama tunaishi ndani ya, anasema ulapo, unywapo au fanyapo neno lolote, fanya kwa utukufu wa Mungu.
Mm. Mm.
Hapo ni ibada sasa.
Ndio.
Hiyo ni ibada.
Mm.
Ndani ya siku sita Adamu alikuwa anaabudu Bwana.
Mm.
Siku ya saba alikuwa anasherehekea ibada, yaani kama anahitimisha ibada ambayo amekuwa nayo wiki nzima.
Mm. Ndio.
Ndio ilikuwa maisha ya Adam kwenye bustani ya Eden.
Mm.
Alikuwa majuma yalikuwepo, maana Biblia inasema jua liliwekwa kwa ajili ya litawale usiku na mchana, wakati wa kazi na wakati wa kupumzika ilikuwepo, na siku ya saba pia ilikuwepo.
Mm. Mm.
Lakini hii siku ya saba ndani ya pumziko ambalo tayari Mungu ameliumba, na sasa kama wanadamu tunashiriki.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunashiriki kazi zake katika pumziko lake. In fact, kama utachelea, sijui kama litaingia vizuri hivyo.
Mm.
Mungu alituumba tufanye kazi tukiwa tumekaa,
Tumetulia.
tukiwa tumetulia pendoni.
Ndio. Sio tafsiri, haileti tafsiri ya uvivu kwamba huyu,
Sio kazi kama za kule Misri kule tulizokuwa nazo kwa Wanyampala kule.
kwa sababu mimi nakumbuka nikiwa kule kijijini kwetu, ukiwa unafua au nimetoka huko ukiwa unakaa, kuna wale watu ambao wanakaa alafu wanalima, wale wanahesabika ni wavivu, alafu umekaa alafu unafua nguo, wewe ni mvivu.
Kumbe na wewe umekaa kijijini. Umetoka? Okay. Huyu wavivu. Eti ni mvivu.
Sasa hii inaweza kuwa
Hebu angalia bustanini Eden, ungemwangalia Adam ungeweza kusema ni mvivu huyu.
mm,
Anatengeneza tengeneza vimaua, hata kijasho.
mm,
Anaangalia ndege, anasema mimi nitakaa viota vyenu anavitengeneza tengeneza pale vizuri.
mm.
Yaani anatunza uzuri uliopo.
Ndio ukamilifu, ndio
Yaani ana maintain ukamilifu uliopo. Sasa angalia yule wa kijijini, mimi namfananisha na Adamu wa sura ya 3. Hawezi kukaa. Jasho.
mambo ni magumu.
Yaani yule alikuwa anahitaji Sabato. Na niseme labda niseme kwa ulimwengu sasa hivi ambao uko ndani ya laana.
Mm, mm,
Ndani ya laana. Sabato ni habari njema. Kwamba lipo pumziko ambalo Mungu ametupatia.
mm,
Sabato ni habari njema. Na hili ni la lazima.
mm,
Kama unabisha, fanya kazi siku sita bila yaani usiku ugeuze mchana kama ulivyosema.
mm, mm, mm,
Usiku ugeuze mchana. Uwe unalala tu mfululizo. Uone moyo unavyoendelea. Kama hujaenda kupima kwamba una blood pressure.
mm,
In fact moyo wako nasema kila unapodunda unapumzika.
mm,
Unapumzika. Tumeumbiwa kupumzika, lakini kupumzikia katika Mungu, sio kufanya tu wenyewe kazi wenyewe, katika Mungu.
mm,
Na Mungu ameweka utaratibu usiku na mchana, kila juma siku ya saba.
mm. Muda unakimbia na kuna kitu ulitaka kukigusa kwamba hata hivyo tunafanya kazi hata siku ya saba. Kuna kitu ulitaka kukigusa pale na huenda ungekiweka vizuri ili hata mimi kisinichanganye sasa tunapotoka hapa.
Siku ya saba.
Naam.
In fact Yesu alikuwa anafanya kazi siku ya saba.
Mm, mm,
Unajua alikuwa ni Bwana wa Sabato. Mathayo 12 anafafanua pale. Na sasa wale watu wakaanza kumwambia, wewe fanya kazi siku ya Sabato. Wewe vipi?
mm, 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 mm,
Akasema mimi ni Bwana wa Sabato. Lakini akasema kwani mnaonaje? Makuhani wanafanya kazi au hawafanyi kazi siku ya Sabato?
mm.
Of course jibu lilikuwa wanafanya. Kwa hiyo Yesu alikuwa anataka kuambia kazi njema. Tena anasema kwenye Injili ya Yohana nadhani sio.
Hii ndio ile ng'ombe akitumbukia.
Kwa lugha nyingine, unajua kuna watu wengine wanasema siku ya Sabato hutakiwi kuona mke wako, vitu kama hivyo.
Mm,
Lakini kumbe ni kitu takatifu na chema.
mm,
Haya, kondoo amedumbukia. Sio vizuri huyo kondoo aishi.
mm,
Maana Mungu aliumba viumbe viishi.
Haya, labda mgonjwa sasa. Ni mgonjwa amepatikana, unasema mimi sifanyi kazi siku ya Sabato.
Mm.
Kwani Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu au mwanadamu kwa ajili ya Sabato?
Mm.
Ukijaribu kuangalia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya Mungu na mwanadamu. Ilikuwa ni nyumba, ilikuwa ni temple in time wanasema, au hekalu ndani ya wakati ambapo Mungu na wanadamu wanatakiwa waenjoy.
Mm.
Sasa nikiwa naumwa pale na enjoy na muenjoy Mungu pale, njoo nisaidie.
Pastor, muda umetutupa mkono sana. Sasa ninatamani kwa maneno machache, ili tusimwache mtazamaji hewani, kwa maneno machache utupeleke katika huu uumbaji wenyewe katika kuhitimisha na jinsi unavyohitimishwa na Sabato.
Sawa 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 sawa.
Uzito wa Sabato katika uumbaji wenyewe katika maneno machache, ili tufunge pale na tuweke msingi wetu hapo kabla ya kuendelea wakati mwingine.
Uumbaji uliofanywa ndani ya siku 6 unaohitimishwa siku ya 7 unatuambia kwamba Mungu anajali. Alituumbia pumziko.
Amen.
Alituumbia pumziko.
Amen.
Alituumbia tufanye kazi zake.
Amen.
Mungu ni jumuiya.
Mm.
Aliamua kabla ya uumbaji alikuwepo ndio. Katikati ya vilindi vya maji alikuwepo ndio.
Mm.
Lakini akasema atatengeneza uumbaji na atamuumba mwanadamu wafurahie pumziko pamoja naye. Mungu ni ushirika, Mungu ni jumuiya.
Mm. Mm.
Alikuwepo katika nafsi tatu, sasa mwanadamu anaingizwa katika ushirika pamoja na Mungu. Mungu ni pendo.
Amen. Asante sana Mchungaji Enos Mwakalindile kwa sababu umeweza kutupitisha vile ambavyo tunaamini sisi Waadventista wa Sabato.
Amen. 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 Amen.
Nawe mpenzi mtazamaji pale ulipo, natamani kukwambia kwamba kuna uzuri katika kazi za Mungu, kuna uzuri katika pumziko la Sabato, kwa sababu hiyo ndio alama ambayo Mungu ametuwekea sisi wanadamu ili tuweze kukumbuka ile kazi nzuri aliyoifanya.
Amen. Amen.
Usiache kuabudu, usiache kupumzika siku ya Sabato, na Bwana atakubariki.
Karibu.
Tunapomaliza na kufunga kipindi chetu, mchungaji, tuombee ili tuweze kumwacha mtazamaji anapofuatilia vipindi vinavyoendelea. Karibu.
Mungu wetu muumbaji, tunakunyenyekea kama viumbe, maana ni wewe uliyetuumba ukatuleta katika dunia hii, tena katika utaratibu wa pekee sana. Mwishoni umetupa pumziko. Katika Adamu tulipoteza lile pumziko, Adamu alipoasi, lakini katika Kristo Yesu umeturudishia Sabato. Bwana, kazi zetu za kila juma sasa zinachukua maana nyingine tofauti. Hata siku ya saba sasa inachukua maana nyingine tofauti. Umetupa kupumzikia wokovu wako. Baba, tubariki.
Amen.
Bariki na hata mtazamaji ambaye Baba naye anatamani kushiriki pumziko lako hili anapomwamini Yesu, ili ashiriki furaha na raha na starehe mbali na utumwa wa dhambi na mauti. Tunaomba yote haya tukishukuru ya kwamba umetupatia ndani ya Kristo Yesu na kwa Roho wake. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen. Kwa niaba ya wale wengine wengi ambao wamekuwa wakisaidia kuhakikisha kipindi kinakufikia, nikutakie baraka za Bwana sasa ninapokuacha ukitizama vipindi vingine vinavyoendelea.